Sana.
Mwako, sina mwingine zaidi yako.
Sasa hivi vitu vyote huwezi kuvijua mpaka uwe mahiri katika kusoma maandiko, mahiri kuhudhuria masemina, mahiri kuhudhuria mikutano, mahiri kuhudhuria maombi, mahiri kutendea kazi neno la Mungu hata kwa kuomba. Kuna kuta tunapigwa chenga na hayo mambo kwa sababu sisi tumechukua Biblia, walokole wengi tumechukua Biblia kama vile duka, supermarket, kwamba nataka mkate wa Azam huu wa Glory Bakery staki, nataka machungwa ya Afrika Kusini, maepo slagi, nataka nani karoti, nyanya sichukui, nataka vitunguu. Yaani tumeamua kwenda kwenye Biblia tukafanya kama supermarket, wakati kumbe maagizo yote yanatuhusu. Sasa kwa sababu hiyo unakuta tunakurutwa na shetani bila sababu. Tunaanza kuonekana kama vile Mungu wetu hana nguvu, tunaonekana kama vile Mungu amesafiri, tunaonekana kama vile Mungu hatusaidii kitu, lakini ni sisi tumeacha ule mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo nimalizie hizi na ili kesho tuanze na kitu kingine. Askari ya tatu, askari lazima amjue adui yake shetani vizuri na mbinu zake. Umjue vizuri na mbinu zake, maana usipomjua utazania ni bahati mbaya. Mwingine anasikia sasa, yaani mimi nikikaa kanisani, yaani kila saa nasikia tu niwe naenda nje nikajisaidie nje, nikikaa dakika 5 nataka tu niwe naenda nje. Anasema yaani inatokea tu hivyo hivyo. Lazima umjue adui yako, umjue na hila zake uzijue na mbinu zake uzijue. Ukishakumjua Mungu lazima ujue na adui yako ana mbinu gani. Ukikiona kitu unasema ah, huyo atakuwa sio, ah, itakuwa sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilipotoka hapa jioni, nilipoingia kwenye gari, nikaenda kidogo, nikaanza kupiga chafya, yaani chafya isiyoisha. Chafya, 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 mpaka nikafika nyumbani ni chafya, napiga chafya mfululizo. Sina mafua wala sikuwa na mafua na nilikuwa vizuri tu, lakini chafya. Nikajua huyu ni adui shetani. Sasa nikamwambia shetani, nakwambia hivi, kifua utaachia na chafya utaachia na mito ya baraka naendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nikamjua, umjue adui yako, alafu wakati mwingine unamjua kwamba kwa nini anakufanyia hicho kituko, kwa ajili ya nini? Kwa hiyo kuna wakati anafanya kituko shetani, kuna kitu anawinda mbele. Sasa wewe hujui, unaweza kusema bahati mbaya, unajua nilikuwa nataka kuwahi, bahati mbaya kukawa na foleni. Huyo ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mjue adui yako. Sasa shetani sio tu kwamba jana nimemwambia kwamba nitaendelea. Kwa hiyo tulianza, nikamwambia nije hivi hivi au nikujie kwa fimbo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nije hivi hivi au nikujie kwa fimbo? Nikapambana naye. Kulala asubuhi nimeamka mzima. Nikasema huyu ni adui yako. Kwa sababu zile chafya zingeendelea mpaka leo, maana yake ilikuwa haiwezekani. Nilikuwa napiga chafya mfululizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijue kazi za shetani, jua lengo la shetani, tambua hila za shetani, jua kutambua mpango wa shetani, halafu ujue kupambanua na kupima. Ujue kupambanua na kupima. Utajuaje hayo mambo yote? Lazima uwe mwombaji, neno la Kristo lijae ndani ya moyo wako, usome uwe na maandiko tena yenye tafsiri sahihi, halafu uwe mtu wa maombi, utajua kupambanua. Amen. Sasa leo sitaki kupitiliza sana, kesho tutaanzia pale, tutajifunza kumjua shetani na hila zake, halafu tutaenda kwenye ile Waefeso sura ya 6 anaposema kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali juu ya mamlaka. Tutajifunza mamlaka ni akina nani. Anasema falme ni akina nani? Wakuu wa giza anga hili. Alafu anasema na majeshi ya pepo wabaya. Alafu tutajifunza jinsi ambavyo wanafanya kazi ndani ya mtu ama wanavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho, na jinsi gani unaweza ukazitambua hizo hila zake. Hicho ni kipengele cha kumjua adui yako. Daudi alivyotawala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na alimshinda Sauli kwa amani. Lakini Samson alizania ameoa mke, kumbe ni adui yake. Hakumjua adui yake Delila. Kwa hiyo akawa amebweteka Samson, na Delila akamfanyia visa mpaka Samson akauawa, akatobolewa macho, kwa sababu Samson hakumjua adui yake Delila. Kumbe ukimjua adui yake, mbinu anazotumia unaweza ukadhani ni kitu cha kawaida, lakini wakati mwingine sio kitu cha kawaida. Unasema mimi yani ni kawaida yangu, nikikaa kidogo lazima niwe napiga kwikwi. Mungu ndo amekuumbia wewe kufanya. Mungu, mtu anasema yani mimi nikinywa tu maji kidogo lazima nianze. Yani nimezoea, mimi sasa hivi nimezoea. Usipomjua adui. Wanawake akiwa na mimba, eti sasa kila siku alikuwa anakula wali. Akiwa na mimba sasa, wakiwa wanapika hapa, anaenda fire. Anasema ngoja nifike fire, sitaki harufu, sitaki harufu, naenda fire. Wali chakula cha kujenga mwili, eti vitunguu hataki. Yaani wewe anaanza, yaani mimi nikiwa na mimba, harufu ya wali sitaki. Wewe ni pepo. Mwingine akiwa na mimba eti ndo anataka kula udongo. Udongo uliliwa na nyoka, adui yetu. Sasa mtu anazo pemba kwenye mkoba umejaza, eti ana mimba za mimi nakulaga pemba, unakulaga pemba. Yaani mimi ni kawaida, si unajua kawaida ukiwa na mimba. Kwa hiyo shetani amewafanya wanawake waone kama kawaida kula udongo wa pemba. Sasa yaani mimi nikiwa na mimba nataka nikakae karibu na choo cha shimo. Nikisikia ile harufu ndio nasema mtu